Sasa ni mwanafunzi.
Alex. Alex. Alex.
Yaani kosa kubwa kunikimbia mimi kidogo mambo. Jisalimishe mwenyewe.
Wife, unajua nikikuangalia bado sipati majibu. Nilijitahidi kadri ya uwezo wangu kama mwanaume. Hakuna kitu ambacho ulikihitaji ukakikosa. Hakuna kitu ambacho ulikuwa unataka mimi nisikupatie kwenye maisha yako. Kila kitu ambacho ulichokuwa unakitaka kama mwanamke yoyote yule ambaye anastahili kuhudumiwa na mume wake, mimi nilikuwa nakuthamini, nilikuwa nakutunza, kila kitu nilikuwa nakujali. Hakuna kitu ambacho sijafanya kwako. Hakuna, hakuna, vyote nilimaliza. Kweli. Kwa upendo wote ambao niliokuonyesha katika maisha yako, vyote kwako sio kitu, si ndio? Sio kitu. Kwa vitu vyote ambavyo nimekuonyesha mimi, yani havina maana yoyote kwenye maisha yako. Unakwenda kunilipa maumivu. Yaani hakuna kitu ambacho wewe ulikuwa unakihitaji kwangu mimi unakosa. Kama biashara ulihitaji, ndoto ya maisha yako nikakutimizia pia. Kwa nini unakwenda kunilipa ubaya kwenye maisha yangu? Kosa langu kukuonyesha upendo. Kosa langu kukuthamini wewe. Unadhani kuna wanawake wangapi mimi wanatamani kuwa na mimi? Wengi sana wanatamani kuwa na mimi. Lakini kwa nini wewe? Kwa sababu nilikupenda na nitaendelea kukupenda kwenye maisha yangu. Yale maumivu ambayo umenipa ni makubwa sana yani kwenye maisha yangu. Ila hamna jinsi mama.
Alex. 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 Babangu amka Alex. Alex ona, angalia. Oh, baba. Leka baba.
We mama, njoo mwenyewe. Yaani kosa kubwa kunikimbia mimi kidogo mambo. Jisalimishe mwenyewe. Nilichofuata hapa hela yangu. Tena usinichanganye, nitakuwashia moto kama ile jina yako. Na ukifanya masiala nitakuvua kijola changu kama nilichomvua mwanao. Sisi tunaelewana?
Kama nilivyowaambia kwamba msifanye makosa mwaka huu.
Sawa.
Hii tabu hii, barabara mbovu, hakuna maji, si nini. Hizi changamoto kwa sababu viongozi wetu nini wabovu. Sasa nawaomba hakikisha Oktoba, sawa, mpitishe kiongozi ambaye anastahili. Si umeelewa vizuri?
Shakuelewa mpaka hapo.
Maana vijana mkishikiliwa mmeshikwa. Sasa usikubali ushikiliwe.
Sio umeelewa?
Nimeshakuelewa hapo.
Ah. Mmemwona Firauni yule? Huyu mzee ni Firauni.
Na yule kivipi?
Firauni?
Anachafulia sifa ya mtaa wetu mzee. Kwani hujapata taarifa yake?
Vipi mjomba? Taarifa yake mimi nayo mjomba.
Umeipata eh?
Nayo, sema tu sina uhakika nao kivile.
Ni uhakika huyu mzee anatembea na mke wake.
Wewe.
Na si kutembea naye tu, amemtia mpaka mimba.
Niambie mwanangu.
Ila we mama, kwenye kudaiwa na kuwaga mpole, yaani unakuwa mpole kama maji kwenye mtungi, ila kwenye kunikopa vijana vyangu ulikuwa mtamu kama usingizi, ila kwenye kunilipa umekuwa mgumu kama afkeki. Sasa sikia nikwambie, nachotaka hela yangu.
Mwanangu sikiliza nikwambie. Siku ya leo naomba niache. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Kama kunidai ushanidai sana. Yaani kama kuvumilia ushavumilia mpaka basi. Vumilia leo tu na kesho. Kesho kutwa njoo kuchukua hela yako mwanangu.
Yaani sikia nikwambie mamangu, yaani nishazunguka sana, nimeshachoka. Yaani hapa palipofikia mamangu ni too much. Umezidi. Yaani hapa ulipo mwili wako kila kipande kina madeni.
Sikiliza nikwambie mwanangu. Mimi najua sana kama wewe unahangaika. Na ndio vizuri. Wasichana wenzao makamo yako saizi wanajiuza, wanafanya nini? Lakini wewe umeamua kabisa mpaka kuhangaika na jua, kutafuta riziki yako kidogo kidogo. Nimekaa nimefikiria mimi mtu mzima na kuomba nivumilie kwa leo tu na kesho. Kesho kutwa njoo kuchukua hela yako. Njoo kuchukua hela yako mwanangu.
Yaani mamangu unavyonijua, yaani leo nilikunuia, nilikuja hapa na wai tushai, lakini leo umeongea kwa kibusara, umeonyesha busara zote. Sawa mamangu, kwa leo mimi naondoka. Ila nitakapokuja tena safari nyingine, sicheki na wowote.
Na msimone anahangaika, yanapata tabu, yanapata shida ili apate tumokoto. Na msimone yanadanga, yanapata shida, yanapata.
Mzee kumbe anazingua kinoma, anatembea na anachangia mtu na mtoto wake.
Ah, kuna jambo. Mimi nahisi mzee atakuwa mshirikina huyo. Kwa sababu haiwezekani atembee na mkwe wake. Inakuwaje? Yaani alipochungulia mwanae, afu pia anachungulia hapo hapo. Wacha kona wapi?
Ah, hiyo haipo kabisa mjomba. Hiyo inaonekana kuna kitu hapo katikati.
Kuna kitu kinaendelea eh?
Ya, hivyo hivyo.
Au ndo anatafuta mali mzee?
Du.
Labda tujiulize, huenda ikawa hata ile vuguvugu ambayo tunalipata hapa mtaani, huyu mzee huenda anasababisha.
Kweli ipo hivyo mjomba. Mimi niko pamoja na wewe. Inavyoonekana ipo hivyo kama unavyofikiria.
Sasa
Huyu kuna kitu anachokitafuta ndani ya hapo.
anakitafuta eh?
Ya.
Au sio?
Ipo.
Sasa mnasemaje huyu? Tumfanyeje huyu?
Hela mna uhakika unaona?
Ah, uhakika upo. Uhakika upo. Mimi siwezi kuzungumza bila uhakika, najua. Mimi sinajua mzee vizuri. Mzee msheti. Kwanza mtazame jinsi alivyo. Mzee yuko walo walo walo. Kwani hajaona watoto mtaani?
Angalia mdomo.
Wewe chumba upo kibao. Wewe kutembea na mkoa kweli inawezekana kweli. Utakuwa ni ujinga huo.
Angalia mdomo utakuponza.
Uniponza wapi?
Eh?
Ah, mimi nawasha moto. Mimi mambo ya kijinga jinga mimi kuosha wewe. Na huyu mzee kwanza nitamfuata, nitaongea naye. Acha tabia yake kipumbavu. Sio mimi vizuri.
Tutakuwa kufanya jambo la maana sana mjomba.
Kwanza kijio kishachafuka. Faili naondoka.
Sasha, moyo wangu umekupenda wewe peke yako. Kama sifikiri kwenda kwa mtu mwingine. Na hata kama ikitokea kwamba nimejidanganya kwamba sikupendi, moyo wangu umeganda kwako mamangu.
Kweli Ivan.
Yaani kweli. Alafu wewe ni zaidi ya mwanamke bora kwangu. Wewe ni kila kitu kwangu. Nakupenda kwa moyo wangu wote.
Nakupenda pia Ivan.
Natamani leo uje nyumbani kwangu. Japo tukae tupige story, tucheze hata karata.
Wewe. Sogea hapa. Kitu gani?
Kaka, mimi nilikuwa namuelekeza njia, yani nilikuwa namuelekeza njia tu.
Ulikuwa unamuelekeza njia ndo awe ameregea kiasi hicho. Kwanza unamfahamu yule ni nani yule?
Lakini sio makosa yangu kaka.
Kwa nataka kuniambia ni makosa yake?
Lakini mimi nilikuwa namuelekeza njia tu.
Unamjua yule ni nani?
Yule anaitwa Sasha.
Ehe. Sasha ni mwanafunzi. Na kwa taarifa yako amekataa shule kwa sababu ya ujinga ujinga wake.
Muhuni mwanafunzi.
Kaka, mimi nilikuwa namuelekeza njia tu. Mimi kosa langu hapo ni nini?
Ngoja. We ukikimbia na kupiga stoni na kupiga jiwe.
Lakini mimi nilikuwa namuelekeza njia tu basi, hamna kitu kingine.
Cha kwanza ambacho kifahamu ni kwamba mimi ndio nahudumia. Natoa hela ya ada pale ya kura, sijui kitu gani, kila kitu nahudumia mimi. Mimi ni kaka yake. Sura mbaya, kitako cha sufuria. Sawa?
Kaka, mimi naomba nisamehe tu.
Sikia, twende polisi.
Ngoja kwanza. Mbona haya mambo yanazungumzika yanaisha kaka?
Tunazungumza nini akatoka kabisa nini akithibitishi kwamba nimekuona ni wewe?
Kuomba tuyaongee yaishe basi kakaangu.
Una nida?
Nida ninayo.
Uko la ngapi? Umesoma mpaka la ngapi?
Mimi nimeishia darasa la 7.
Haya, umeona sasa. Kwa hiyo mpumbavu unataka kumdanganya yule mwenye akili. Unajua yuko form 4 yule. Yaani gari zima inavuta bovu. Hivi wewe kweli una akili kweli wewe nyama wewe? Nani? Kadi ya benki. Huna nyama wewe, huna hata kadi ya benki, unamdanganya mtoto wa watu yule. Unamdanganya kabisa mdogo wangu. Alafu huna hata kirani cha NIDA huna, hata kitu kikali cha benki huna. Unakaa wapi?
Mimi nakaa hapo mitaa katikati yani.
Aha, sasa kesho nakuja kwenu namwambia mama yako na baba yako kwamba wewe una tabia mbaya.
Lakini nakuomba nisamehe, nakuomba tu tuyaongee yaishe kakaangu. Mimi nilikuwa sina lengo, bali mimi nilikuwa namuelekeza njia tu.
Una shilingi ngapi? Buku tu ya uhoro. Nipe buku ya uhoro.
Hapa sasa hivi sina buku.
Yaani kweli kabisa, kweli kweli kabisa, yani HB si anga HD anga si ensam. Una hata buku kweli? Aya, twende hapo dukani unichukulie juisi na mkate. Hayo naye pia itakushinda. Unaenda dukani, unaenda unakopa, unasema kwamba wewe utakuja kuleta hela. Twende bado ukanikopea unipe uniletee juisi. Tembea. Yaani ukijaribu kukimbia haki ya mama nyamaru na kufunua ubongo.
Wewe unaenda wapi?
Nilikuwa naenda kukojoa.
Unaenda kujua kwa hiyo choo ndani ya kipo.
Nilikuwa naenda kuangalia geti kama liko limefungwa, maana sina uhakika kama limefungwa.
Hapa ndani huwaga kuja kuacha mlango wazi. Huwa mageti yote yanafungwa mapema, hakuna tabia hiyo ya kuacha mlango wazi. Niambie unaenda wapi? Na hicho kichupa vipi? Unakipeleka wapi?
Oh, chozi natoka nashindwa kusema, chozi natoka na nifanye niwe juu, chozi natoka nashindwa kuema, chozi lanifanye niumbuke huku, nimempa moyo kakosa utu, penzi lafanya naumbuka huku,